Karibu sana. Sasa tunaendelea na bado tupo katika mwendelezo wa shuhuda wa mtumishi wa Mungu Pastor Cosmas Juma Hamis, na pia amezungumza vitu vingi. Nafikiri kwa sehemu kubwa miongoni mwa vitu au mambo ambayo huwezi kuyaacha katika ushuhuda wake ni pamoja na kumzungumzia mke wake ambaye ni mama mchungaji, ambaye tumepata bahati tuko naye hapa. Nafikiri wengi pia mlikuwa mnatamani na nyinyi msikie kwa sehemu yake, asimulie ilikuwaje kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu kipindi kile kabla akiwa pia ni mtumishi upande wa shetani kule, wakati anatumia zile mali. Kwa hiyo tumempata mama hapa, kwa ni kukaribisha sana. Mama, Bwana asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama za uzima.
Mzima.
Labda jitambulishe vizuri majina yako kamili.
Kwa majina anaitwa Odilia Martin Ngatigwa.
Ndio.
Ni mtoto wa kwanza katika familia ya tulikuwa watoto wawili, ambapo mama yangu anaitwa Maria Goreti na mdogo wangu walikuwa akiitwa jina la Suzana.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa mapenzi ya Mungu leo hii wenzangu wamekwisha kutangulia mbele za haki, nimebaki mimi kama mimi.
Mm. Amina, amina. Mtumishi wa Mungu, imekuwa sio kawaida. Mara nyingi unakuta kama hivi mama wewe ni Mkristo, si Mkristo muda mrefu.
Ni Mkristo.
Ilikuwaje wakati umekutana na baba hapa mchungaji, ikawa kawaida na nyumbani wakakubali mkaishi pamoja, ilikuwaje?
Sawa, ni kweli nilikuwa ni Mkristo, lakini kipindi mpaka nakutana na baba nilikuwa ni Mkristo jina.
Sawa.
Nilikuwa ni Mkristo jina.
Okay.
Mahudhurio yangu kanisani yalikuwa sio mazuri. Yaani sema tu kwamba nilisimama kwenda kanisani.
Sawa.
Nilibaki tu kuwa Mkristo kwa jina.
Mm. Nyumbani pia vipi walikubali wazazi? Yaani kuona unaolewa labda unaishi na Muislamu?
Aha.
Mm.
Kuishi na Muislamu haikuwa shida sana, ila shida ingekuwa kama pale pale ningesema na mimi nataka kubadili dini niwe Muislamu.
Mm. Okay.
Hapo ndo ingetokea shida.
Kwa hiyo kupata changamoto yote toka nyumbani.
Sikupata changamoto sana kwa sababu hata kwenye kanisa la Katoliki ambao ndo nilikuwa nikiabudu mara ya kwanza wanaruhusu ndoa za mseto.
Ndio. Mseto.
Ndoa yani wanakuwa kama mmoja Muislamu, mwingine ni Mkristo, mnabariki ndoa kanisani. Ibada inakuwa kama kawaida, kama huyu amegoma, yani hakutaka kuingia kwenye dini, ila asikufunge wewe sasa katika taratibu za kikanisa. Anafuata prosesi zote za ndoa, ila inakuwa ndoa ya mke mmoja.
Hiyo ndio naisikia hapa hiyo. Nafikiri kwa sababu sio Mroman.
Inakuwa ni ndoa ya mke mmoja.
Kumbe iko hivyo. Sasa kiimani hapo inakuwaje? Unakuwa umemfungisha ndoa imani gani? Sasa Mungu amesimama kweli hapo?
Yaani ibada inaenda kama pale kwenye kula kiapo, anakula kiapo. Kwa sababu tayari anakuwa amekubali kuingia kanisani kufunga ndoa, ila hajawa tayari kuingia katika ile imani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunamvuta taratibu.
Sawa.
Hata kwenye Biblia pia hiyo ipo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani haufungiwi kuishi na mtu ambaye hajaamini, ila ukishaishi naye inapaswa aje baadaye aamini kupitia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kwa kurahisisha hilo wakaruhusu Katoliki kwamba wabariki ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Ila wakati mnaendelea na maisha ya ndoa sasa, wewe ambaye ni Mkristo ujitahidi katika maisha yako umvute na yule mwenzako kwa upande wa pili, sasa aingie rasmi na yeye kanisani, wote baadaye mtembee katika imani moja.
Mm. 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 Kuna vitu viwili. Kuna Wakristo wazaliwa lakini hawako makanisani. Umeelewa? Na bila shaka tunaweza tukizungumza hata katika madhehebu. Kwa mfano hapo umezungumza Roman. Roman ni dhehebu. Lakini kuna yule mtu mwingine unakuta ni dhehebu lingine. Alafu labda anataka kuja kufunga ndoa na Roman. Ukija hapo manake kuna huo utaratibu ambao utafanyika, kwa sababu ili kuna nini pale mtu anatoka dhehebu lingine lakini still bado ni Mkristo. Alafu kuna hawa wengine ambao sio Wakristo. Unakuta wengine ndio hao watu wa, tuseme watu wa mataifa kifupi. Lakini nikisema watu wa mataifa sio Wakristo ndio tunaelewa zaidi. Labda mtu wa imani nyingine, kwa mfano Muislamu, au mtu mwingine yeye ni yani watu wa namna hiyo wa mbali. Kumbe kuna huo utaratibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkafungishwa.
Yaani hatukuingia moja kwa moja kwanza kwenye kufunga ndoa kwenye kazi. Yaani nimerudi kwenye swali lako, je, haikuleta shida kwenye familia?
Okay, sawa sawa. Okay, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hamkwenda kanisani.
Yeye bado yeye hakukubali. Maana huwa ni makubaliano kwanza ya nyinyi wawili. Kama mimi ni Mkristo na sitaki kutoka kwenye Ukristo wangu na sitaki nitengwe.
Sawa.
Sawa.
Natamani labda niendelee na ibada zangu kama kawaida, nishiriki kila kitu kama Mkristo. Kwa hiyo ninakuomba kama kweli umenipenda, tuingie tukafunge ndoa kanisani tukabariki, ila wewe utabaki kama jinsi ulivyo, ila kanisa linitambue kwamba mimi ni mke wa fulani, ila sharti tunafuata masharti ya ndoa za wapi?
Mm. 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 Mm.
Za kikanisa. Kama ni mwanamume, yeye alikuwa ni baba, ndoa ni ya mke mmoja.
Mm. Mm.
Akikubali sawa, tunaenda.
Mm.
Ni hivyo.
Sawa. Katika maisha hayo wewe ulikuwa na msimamo kwenye imani yako. Bila shaka na mchungaji pia naye alikuwa.
Ana msimamo wa imani.
Nani ambaye alikuwa anamfuata mwenzie au anamsikiza zaidi mwenzie?
Yaani niseme tu katika swala la kiimani, wakati tunakutana, niseme kwamba yani hakuwa Muislamu ile kindakindaki swala tano zote anakwenda, na mimi sikuwa Mkristo yule ambaye ibada zote ninahudhuria, ibada ya Jumapili, ibada za jumuiya, hapana.
Eh. Eh. Okay. Sawa. Mm. Okay. Mm.
Nilisema nilikuwa niko ni Mkristo kwa jina, nilikuwa nimetulia tu niko nyumbani, ila ni Mkristo na upenda Ukristo.
Okay.
Ehe.
Sawa. Sasa tuingie zaidi kwenye maisha yale ya tusiende kwanza mpaka ile siku ya mwisho unaenda kufanya maombi. Nataka ya maisha mengine hapa katikati. Wakati ule mnaishi, kuna vitu ambavyo ulianza kuvihisi wewe kama wewe. Labda umeona kama kuna mambo hayako sawa kabla ya kufikia ile hatua kwenda kwenye maombi.
Aha. Sawa.
Mm.
Kipindi ninaishi na yeye, kwa sababu kwanza nafikiri wote mnaelewa kwamba alikuwa anasema ana majini.
Ndio.
Yale majini kuna muda alikuwa anapanda akiwa nyumbani, yanapanda, yanaongea, muda anaweza akaongea Kiarabu, yanaongea lugha ambayo huielewi, kuna muda anaongea Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa nikimuelewa.
Mm.
Kwanza alikuwa niseme shughuli maalum kwamba ana shughuli fulani anafanya, ilikuwa hiyo haipo.
Eh. Ulikuwa hujui?
Lakini na kipato ambacho anakuja nacho, yaani ni kipato kikubwa kiasi kwamba ambako anakuja unashangaa hii pesa yote inatokana na nini?
Mm. Ah. Okay.
Ehe.
Kipindi kile majini yakipanda, wewe ulikuwa unafanya nini?
Ndio.
Labda mko nyumbani pale, imetokea mko wawili tu.
Ikitokea kama
Yakimpanda wewe unafanya nini? Unafanya huduma gani pale kipindi hiko?
yani yalikuwa yakija, kwa sababu yalikuwa ni majini ambayo anayamiliki, kwa alikuwa hayana ile vurugu sana.
Ah.
Kuna muda yanaweza tu yakaja yakaongea yakaondoka, lakini kama ikitokea labda kuna sintofahamu imetokea baina yake yeye na mimi kulingana na aina ya maisha ambayo alikuwa akiyaishi, wanaweza na wenyewe wakaja na hasira ya kutaka labda kufanya vurugu kwangu, kutaka kunipiga au kufanya nini.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ni hivyo.
Ishawahi kutokea hiyo?
Ilishawahi kutokea, nakumbuka kuna siku pamoja, yani kama hivyo ninavyosema kwamba sio Mkristo, ni Mkristo, yale nilikuwa siendi kanisani, lakini kuna siku ishawahi kutokea vurugu ya hivyo, nikajikuta tu nimetamka, nikatamka tu nikasema Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyosema Yesu nikamwona, yani muda ule alikuwa amepandisha, nikamwona amerudi nyuma.
Mm. Mm.
Alafu kurudi nyuma yale mapepo sasa majini niseme akaanza kunifokea, tusisikie tena siku nyingine unatamka jina kama hilo.
Mm. Ah, sawa. Usitamke jina kama hilo.
Wakaniambia
Hayatamke yenyewe kwa kusema tusisikie umetamja Yesu, Yesu.
tusisikie tena unalitamka jina kama hilo.
Hawezi kuitaja Yesu.
Wakaniambia hivyo, tusisikie tena ukilitamka jina kama hilo.
Ah. Okay.
Na mpaka natamka hivyo, na unajua unaweza ukalitamka na mwingine ukalitamka Yesu, usitamke kutoka ndani, yani ile moyo kwamba unatamka kweli, inamaanisha yani Yesu kweli, hapa nahitaji msaada wa Yesu.
Mm. Yeah.
Ukitamka kwa staili hiyo kweli inaweza lisije na nguvu.
Okay.
Ile ukitamka ndani ya moyo naamini kabisa hapa natamka hivi, yani Yesu, nahitaji msaada wa Yesu.
Mm.
Yaani ndani ya moyo pia moyo wako unakushuhudia, ndio inakuja na ile nguvu yake na inafanya kazi.
Mm. Ah, sawa. Katika kuja kwao hayo majini kupitia mzee hapo, kuna namna ambao pia na yenyewe alikujaga akakupa labda utaratibu wa pale nyumbani kuishi nini?
Ndio. Hapana, kwenye utaratibu wa nyumbani sana nilikuwa mimi, yani mimi nilikuwa sina sheria yote ambayo walikuwa wakiniwekea.
Mm. Mm.
Sana tu labda kama vile zile taratibu labda za Kiislamu, mwanamke ni kutoka toka kutembea tembea bila sababu, bila kufanya nini.
Mm.
Yeye alikuwa akiniambia, na baadaye akipandisha akiwa anaongea anaweza pia akawa anarudia hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Fuata kama kitu wetu anapokuambia tutaki utoke kutembea tembea.
Mm. Ah, okay. Sawa. Na kwenye yale maisha kabla ya ile ya siku ya ambako mmeamua sasa mwende labda kufunga ile kwenda kanisani kwenye maombi, tuseme msukumo mkubwa zaidi ulikuwa ni nini?
Aha.
Tukio gani lililokufanya au ni vitu gani vilivyokufanya sasa mbona kama mambo sasa yanakuwa, nijaribu sasa kutafuta msaada wa kiimani?
Kwa kweli maisha, furaha ya maisha, kwanza niseme furaha ya maisha sio pesa.
Okay.
Pesa haileti furaha. Kwa hiyo kuna maisha fulani hata nafikiri kwenye shuhuda zake alikuwa akiongea. Kwanza nyumbani alikuwa hatulii. Leo utamsikia yuko Bai, yuko sijui hoteli fulani, mara kaenda Bagamoyo, mara wapi.
Okay.
Akirudi sana sana, yani ambayo ilikuwa sehemu rahisi, yani labda kaamua sasa nitembee mazingira ya karibu. Alikuwa anapenda kwenda pale Urafiki.
Okay.
Kulikuwa kuna klabu pale ya Urafiki, ndio alikuwa anapenda sana kukaa pale kwenda kunywa. Yaani hapo ndio sehemu za karibu karibu.
Okay.
Lakini baadaye yani kama akija basi ndio kashapata hela ndefu, utamsikia kaenda yuko hoteli fulani, yaani unasikia tu. Sana sana nilikuwa na dada yangu ambaye ndio alikuwa mabesti, wanaelewana. Yaani labda yeye kupitia yeye ndio atakwambia, huyu mbona yuko Bagamoyo, huyu mbona yuko hivi, yaani ni hivyo.
Sawa.
Na akirudi nyumbani ujue kaishiwa pesa, labda kuna hela aliiacha nyumbani, anakuja anaichukua yote, anaondoka.
Okay.
Kwa hiyo yani ikawa vurugu, nafikiri ikawa yani vurugu fulani hivi, maisha yalikuwa na maisha fulani ya starehe, vurugu nini.
Sawa sawa.
Kwa hata ule utulivu wa kifamilia kama familia ulikuwa haupo. Sasa ikaenda, nakumbuka kuna siku kabla ya hapo nina shangazi yangu nishai kwenda kumshirikisha mara ya kwanza.
Sawa.
Yeye shangazi yangu aliokoka muda mrefu, ambaye ni mke wa mjomba wangu, sio shangazi dada wa baba.
Sawa.
Huyo mjomba wangu na yeye ni besti yake sana. Yaani mara nyingi huwa wanapenda kutembea tembea naye katika masuala ya starehe starehe.
Sawa.
Lakini shangazi yeye alikuwa ni mtu ambaye amefanyaje? Ni mama ambaye ameokoka.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda nikamlilia shida yangu, nikamueleza. Nilivyomueleza akaanza kunipa moyo kupitia imani aliyokuwa nayo.
Shangazi ulimwambia nini?
Shangazi, kwa sababu mambo mengine alikuwa anafanya yanaonekana.
Okay.
Alafu na mume wa shangazi yangu ni rafiki yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine ambayo pia mjomba alikuwa akishiriki naye, kwa mfano kama kuzunguka zile baa za pale pale karibu, akienda wanakunywa, wanafanya nini. Kwa hiyo alikuwa anajua ni maisha gani ambayo ninaishi na mume wangu. Kwa hiyo ikafika mahali akamwambia shangazi, mbona maisha haya nimechoka. Ndio akanipa moyo sasa, akaniambia kuna fanya, muamini Mungu kwanza. Ukishamwamini Mungu, Mungu hamna mwingine kuweza kukusaidia zaidi ya Yesu Kristo. Akanipa moyo, akanijenga, akanipiga, tukaambia tuingie kwenye maombi. Tukiingia kwenye maombi, tulikuwa shangazi yangu na mtoto wake ambaye ni mtoto wake wa kwanza. Ni binti na yeye. Alikuwa bado hajaolewa. Baada ya hapo tukarudi. Kurudi kuna siku nakumbuka kuna wimbo wa Bahati Bukuku. Huu anasema kwamba hayo maisha yako usipomruhusu huyu Yesu, yeye kufinini kurekebisha, sio kuingia katika nani atayathamini maisha yako. Hiyo elimu uliokuwa nayo, pesa ulizonayo, chochote kizuri ambacho unakiona unakimiliki, lakini kama bila Yesu hakina nini?
Ndio.
Hakina thamani. Sasa ule wimbo na wenyewe ulikuwa ndio unanitafakarisha sana.
Wimbo unakuhubiria.
Wimbo.
Ehe.
Ukaona yani nikawa unajirudia, nikikaa unajirudia na maisha ninayoyapitia. Nikaona sasa hapa hakuna njia nyingine ya kuweza kujisaidia mimi mwenyewe.
Sawa.
Kwanza kwa nini niendelee kuishi maisha haya ya upagani? Kwa nini niliache kanisa? Mbona sioni faida yoyote?
Sawa.
Sioni faida. Ndipo nikaanza sasa kuenda kwa sirisiri, sababu mara nyingi anakuwa hayupo, na kama akiwa hayupo tayari alishanipiga biti kwamba hataki niwe natoka ndani kutembea tembea, hataki.
Sawa. Sawa. Alikuzuia pia kwenda kanisani?
Sababu alinikuta sisali, kwa hiyo ile alikuwa haliongei mara kwa mara, sababu alikuwa na uhakika mimi kanisani siendi, sababu alinikuta sisali.
Ah. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ni ile kutoka kutembea tembea hivi, yani bila sababu, bila nimetoka ba nimeenda sokoni, dukani, hospitali au ni kliniki, kama kutoka labda siku amejisikia leo labda twende tutoke hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa ndio nikaanza sasa kufanya maombi ya kisirisiri, kutafuta wapi nielekee, ambapo nitakwenda kupata msaada ambao nafanyaje, nina uhitaji.
Sawa.
Ndipo nikatafuta sehemu kwenye kanisa nikaenda, lakini pia Wakatoliki kwa kuna hii kitu wanaita charismatic. Charismatic kwa kule Dar es Salaam sehemu nyingi huwa walikuwa wanakutaniana nyumbani, sio kanisani, sababu kanisani bado ile huduma ilikuwa haijawa rasmi.
Sawa.
Hata kama watakuwa kanisani huwa wanasali nje, sio ndani ya kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa tunatumia kwenda kwenye nyumba, yaani unaenda kwenye nyumba, mnachagua nyumba hii, tutakuwa tunafanya maombi hapa kwa huyu mtu, mnapiana na muda.
Sawa.
Kwa hiyo mkifika pale mnakutana, kama kuna matatizo yapo, kuna nini la kuombea, ni hivyo ndio kawa naanza kwenda hivyo kidogo kidogo.
Sawa. Sawa.
Tuendelee tu. Sisi tunataka tusimulie mpaka kufikia ile hatua ya mwisho sasa, mpaka kwenda ile mmefanya maombi na mtumishi pia alituambia kwenye kuna ule wakati ambao alitakiwa atoe kafara ya mtoto mpaka ile kukupa hela sio upande ndege nini.
Ndio.
Yaani tuelezee mpaka ufike huko.
Sawa. Wakati tunaendelea na hayo mambo, tayari mnapokutana katika kikundi cha maombi huwa kuna watu, kuna mtu mmoja ambaye tayari Mungu anaweza akamtumia yeye kutoa mafunuo, aidha kwa ajili ya nyinyi kikundi kile pale pale, au labda kwa ajili ya jambo fulani ambalo mnatakiwa muingie, mfanyaje, mliombee, aidha kupinga au kukataa lisitokee kama ni jambo baya, au kama ni jambo jema basi kuliombea mpaka litakapofikia muda wake lifanyaje, lifikie bila kukutana na kipingamizi cha aina yoyote.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wakati naendelea na maombi hayo, tayari ikaja sasa kulewa, ikawa inaleta sasa picha ambayo ilikuwa imejificha, ambayo mimi nilikuwa siijui ya mume wangu, mambo ambayo alikuwa anayafanya ya siri, ikiwemo masuala ya chuma ulete.
Sawa. Okay.
Ikafika ambapo kumbe ilishafikia mahala kwamba kumbe alikuwa anahitaji apande kiwango cha juu zaidi yeye cha kumiliki uchumi.
Mm. Mm.
Ikaonekana kwamba ni mtoto ndio anatakiwa afanyaje, atolewe.
Okay.
Nani wa kusimama ili mtoto asitolewe? Ikaonekana ni mimi mama mwenyewe.
Sawa.
Unaweza kweli ukawa unaenda kwenye kikundi cha maombi watu wakakuombea, lakini msingi mkubwa unaanza kwako wewe ambaye unahitaji huduma.
Sawa.
Unaamini nini?
Mm.
Umesimamaje katika hilo ambalo unataka Mungu afanyaje, akutendee. Kwa pamoja nikawa nikienda kule, lakini pia bado shangazi naye kwa akiendelea kunipa moyo jinsi gani kama mwanamke napaswa kufanyaje, kusimama kwa ajili ya kuikomboa familia yangu.
Amen. Mm. Okay.
Kwa hiyo kawa naendeleza maombi ya siri. Hata kama atakaporudi nitakuwa hata kama nikisali, kusali sio lazima mpaka utoe sauti kubwa.
Ndio.
Anaweza akawa yupo amelala, mimi niko tunaona kama tumelala wote, lakini mimi mwenzake nafanyaje? Ninafanya maombi ya siri kwa siri.
Okay.
Kuna vitu vingine vilikuwa vinanitokea kipindi hicho, nilikuwa sina uwezo wa kumwambia, nilikuwa ninanyamaza.
Sawa. Mm.
Na kumbuka nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa pili.
Yeah.
Wakati na mimba hiyo kuna matukio ya ajabu ajabu yalikuwa yakinitokea.
Sawa.
Kuna siku nikaa niko naomba, yani nimelala. Na nakumbuka ni kipindi sala kubwa ambayo nilikuwa nikipenda sana kuiomba ilikuwa sala ya Bwana Baba yetu.
Mm. Okay.
Kipindi niko yani ile nguvu sema ya maombi, kusimama naomba lisali zima bado nilikuwa sijaipata.
Una. Sawa.
Lakini imani kwamba Yesu Mungu anatenda ukimwamini kupitia Yesu Kristo ilikuwepo. Kwa hiyo nafikiri unaelewa maana ya uchanga wa kiimani.
Vizuri, naelewa sana.
Kwa hiyo ile sala ya Bwana imebeba kila kitu cha mwanadamu anachokihitaji.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naweza nikawa nasali ile hata Baba yetu hata mara 7.
Mm.
Sasa nikawa nasali afu baadaye natamka Bwana natamka jina la Yesu, Yesu naomba unilinde, Yesu Kristo naomba unisaidie. Na Mungu, kuna siku nilikuwa naota ndoto moja ya ajabu sana, ni kama napambana na vitu ambavyo sivielewi.
Ah.
Kipindi nilikuwa nina mimba. Wakati nimelala nikaona kama ni vitu yani kama kitu kinatoka, sikioni ni kitu gani, kama kinatoka pu pu pu.
Yeah.
Alafu baadaye nilikuwa nimelala kwenye kona ya chumba, nikasikia sauti inaniambia, unaanza kujidai kwamba umeanza kuwa mjanja sasa, tutakuona wewe na huyo Yesu wako.
Mhm.
Sikumwambia.
Mm.
Sasa ile kauli nikaja nikakumbuka na ile tukio tena la nyuma kwamba aliniambia, yani hilo jina hatutaki tena tusikie ukifanyaje, ukilitamka.
Ndio. Nalitaja. Mm.
Kwa sasa vile vitisho ndio vikawa vinanipa mimi nini? Nguvu ya kufanyaje, ya kuendelea kwamba hala, kumbe hiki kitu nikikazana nacho kinaweza kaleta matokeo chanya baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka yeye, yani hayo yote sikuweza kumshirikisha sababu nilikuwa namuona ni mtu wa aina gani.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi nikamshirikisha kwa jambo kama hilo.
Mm.
Muda wa kumshirikisha ulikuwa bado hujafanyaje? Haujafika.
Haujafika.
Kwa hiyo tukaendelea na akaendelea na hizo maisha ya hivyo vurugu nini, ndio ikafika hicho kipindi ambacho kama alivyotoa shuhuda, alikwenda kwa mganga, ikaonekana kwamba anatakiwa mtoto aende akatolewe kafara, yeye akiamini kwamba mimi sijui kinachoendelea, lakini mimi kwa upande wangu tayari nilikuwa ninajua nini kinaendelea na zipo hatua ambazo nilikwisha kuanza kuzichukua mimi kama mimi kwa ajili ya kuikomboa nini familia yangu.
Mm. Mm. Ambazo ndo hatua zipi?
Hizo za maombi.
Ah, maombi sawa.
Ni maombi.
Kile kile kikundi.
Kikundi
Kikundi chenu cha maombi kile. Eh.
shangazi, lakini pia kipindi kile kulikuwa kuna channel ya DTV.
Mm. Sawa.
Ilikuwa inaitwa DTV, nafikiri ndio channel 10 sijui sasa hivi, walikuwa na vipindi vya dini.
DTV. Mm.
Kwa kuna mtumishi mmoja ambaye sasa hivi naye ana kituo chake anajiita Agape.
Sawa.
Ana station inaitwa ATN.
ATN.
Kabla hajafungua ndio bado ndo anaanza huduma.
Mm.
Alikuwa na muda anarusha kipindi kwenye TV.
Mm.
Huwa nikipata nafasi, nikipata neema ya kumsikiliza, nilikuwa ninamsikiliza. Kwa hiyo na yeye baadaye na mafundisho pia. Tukirudi nyuma njia ipasayo.
Mm.
Mimi wazazi wangu kabla ya kufariki walikuwa ni Wakristo.
Sawa.
Nakumbuka baba alikuwa anapenda sana kuniletea kipindi kile ni kaseti, kaseti za dini, nyimbo za dini za Kikatoliki.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Alikuwa anapenda sana kuniletea. Sasa huwa nakaa na nilikuwa kipindi kile nilikuwa naziimba tu naziimba nazikalili, kwa kuna walikuwa wananunua kaseti na kitabu chake cha nyimbo.
Mm.
Unajifunza nikaa naimba nazikaa kama najiburudisha tu najiburudisha.
Mm.
Lakini baadaye sasa nilipokuja kuingia katika maisha yangu, baada ya hapo sasa yale mashairi ya kwenye nyimbo akawa yanajirudia.
Mm. Okay.
Nakumbuka mpaka leo nani ile kuna kanda moja imeandikwa neno lako ni taa ya miguu yangu.
Mm.
Yaani kasha ya jina lile ilikuwa neno lako ni taa ya miguu yangu.
Sawa.
Mule kuna mafundisho mengi sana ya Yesu Kristo, lakini pia kuna mafundisho pia nyimbo za Zaburi.
Sawa.
Kwa hiyo yale maneno huwezi kuamini, nilikuwa niko mdogo, darasa la 4, la 3, la 4 mpaka la 5 nakumbuka.
Mm. Ndio.
Nilikuwa nazisikiliza sana hizo nyimbo. Kumbe zilikuwa zinakaa bila mimi kujua kwamba kuna kitu nakiweka kitakuja kunisaidia katika maisha ya baadaye.
Okay.
Kwa hiyo na yale nayo akawa zile nyimbo, yale mafundisho akawa yanafanyaje? Yanajirudia katika kichwa changu.
Mm.
Kwa hiyo na yenyewe sasa yakaanza kunirudisha taratibu katika msingi ambao nilikuwa nimeuacha, nimeuasi muda mrefu.
Sawa.
Nikaanza kurudi kwa staili hiyo taratibu. Kwa hiyo mpaka nafikia hiyo hatua yeye anakwenda huko kwa mganga wake, anatuma nani pesa kwamba fanya 1 2 3, ulete nani uje huko haraka, amlete mtoto akamwone bibi yake hivi na hivi.
Mm. Mm.
Maneno mengi anayoongea anataka kunizunguka, lakini mimi tayari ndani yake najua hapa safari ninayokwenda sio safari yenye usalama ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nijizatiti. Nijizatiti kivipi? Ni mimi kuendelea kumsihi Mungu, kuendelea kunilinda.
Mm. Mm.
Pamoja na yale mengine ambayo kama nimesema kwa kuna ndoto za ajabu, mara linatokea hili, mara hili. Kwa hiyo tayari nikawa nishaanza kuamini kwamba Mungu yupo na ukimwamini anatenda.
Yeah. Mm.
Na mwanaye Yesu Kristo jina lake ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza.
Mm.
Japo mtu akinitazama kwa taswira ya nje hawezi kujua ndani yangu na kitu gani nimekibeba.
Ndio.
Ndio maana hata na yeye pia alishindwa kutambua. Alikuwa ananiona mimi ni yule yule ambaye ananijua siku zote.
Wa kila siku.
Lakini kumbe tayari ndani kuna kitu kishaanza kufanyaje?
Mm.
Kupanda. Kina kitu kinaanza kufanyaje? Kujengeka cha kiimani. Kwa hiyo mpaka ninatoka Dar es Salaam, ninapanda ndege, ninakwenda ninakuja huku Tabora, tayari najua kwamba mimi siko katika eneo salama pamoja na mtoto wangu, na hata huyu baba akashaingia eneo ambalo sio salama.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natakiwa nisimame vipi? Yote likawa yako ndani yangu.
Naam.
Kwa hiyo ni kweli tukafika, akaja akatupokea airport. Baadaye ikaanza safari hiyo ya kwenda huko Nzega.
Mm.
Na baadaye kwa katika hiyo safari kuna mambo ambayo mtoto alikuwa akiyafanya ndani ya gari, vurugu nini.
Mm.
Yaani watoto hata Yesu Kristo amewazungumzia katika Biblia.
Yeah. Sawa.
Ukiacha Yesu Kristo, hata sisi katika, yani sisi katika, yani niseme sisi wa Tanzania, huwa tunasemaga watoto ni malaika.
Mm. Kweli.
Watoto Mungu anaongea nao. Mtoto kitu kibaya kikija usiku, ukiona mtoto analia, unajua kuna kitu kibaya kimefanyaje, kimeingia ndani.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anaongea na wale watoto.
Mm.
Kwa hiyo yamkini labda kuna roho tayari ilishaingia kwa mtoto, ya roho ya Mungu, nguvu ya Mungu.
Mm.
Ila sasa kwa sababu ya uwezo wake wa akili yake kutamka vitu vikubwa vizito ni ngumu, hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo ndio sasa kuna vitu waga vinatokea kama hiyo vurugu, kufanya nini, yani kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekusudiwa hakiendi kufanyaje kutokea.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio kama hizo purukushani ambazo walikwisha kuzishuhudia mtumishi wa Mungu hapa, kweli zilitokea, vurugu lilitokea.
Mm.
Baadaye mimi mara nyingi huwa anapenda sana kutembea na mtoto wake.
Eh.
Mimi anaweza akaniacha hata kuchukua Dar es Salaam, anamchukua mtoto anaenda naye. Kwa hata pale tulipokuwa tuko pale Tabora, hata ile safari nilikuwa najua kuna kitu hiki, lakini nilikuwa sijui kitakuwa lini.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka anamchukua mtoto mimi ananiacha huku kwenye nani nyumba ambayo tumefikia ya wageni, anaondoka naye.
Mm.
Purukushani zinaendelea na mtoto mpaka anakuwa anashindwa, mambo yanakuja yanatokea huko. Mimi akiniacha huku nikibaki peke yangu, huwa ninarudi tu pale pale, naanza kusali sala ya Bwana na kuomba Yesu Kristo nisaidie, sina mtu mwingine wa kunisaidia, sina mtu wa kunitetea, mtetezi wangu umebaki ni wewe, nisaidie, nitetee, ni hivyo.
Mm.
Najifungia, yani nitoka nikikaa najifungia tu ndani, sitoki kule. Nani Nzega ana ndugu zake. Labda ninafikiri nilienda tu mara moja kusalimia. Baada hapo nikuja nilikuwa nikiingia ndani nikikaa ni wa kujifungia tu ndani.
Mm. Ndani. Ah, okay.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo ndio kwa design hiyo.
Ah, okay, sawa. Sasa nataka nijue nami nikuulize pia, baada ya kuwa imeshindikana, kwa sababu yeye mwisho wa siku mtoto hakufanikiwa kwenda naye, sawa? Labda alivyomrudisha wewe ukaungana na yule mtoto pale, wewe ulienda wapi? Ulibaki hapo hapo au ulirudi Dar es Salaam?
Aha, baada ya yani ile ratiba pale kukamilika.
Eh,
Baada ya ratiba kukamilika tulirudi Dar es Salaam.
mrudi Dar es Salaam. Ah, okay. Ni wakati baada ya kurudi Dar es Salaam mliendelea kuwasiliana? Nataka kufahamu kwa sababu kuna wakati yeye alirukwa na akili. Sawa. Ilikuwa ni kipindi gani na wewe ulikuwa wapi?
Aha.
Eh.
Baada ya sasa ya hiyo pilikushani kutokea hivyo na kurudi na kushindwa kule, tayari huko mambo yake yakawa hayaendi vizuri.
Mm. Mm.
Sasa mambo yalikuwa hayaendi vizuri, vurugu ikawa ni kubwa zaidi pale ndani.
Sawa.
Ehe, vurugu na pia mtu yoyote inapotokea kama alishazoea kumiliki mali, alafu ile mali ikaondoka ghafla, yaani Mungu asipoingilia katikati kwa yule mtu, anaweza akajiua au anaweza akaleta pia hata madhara ndani ya familia.
Mm. Eh. Mm. Ah.
Yaani kuna kuathirika fulani hivi kisaikolojia, sababu ulishazoea kuchezea hela.
Sawa. Eh.
Kuna ile kwanza naona aibu nikitoka, nilishazoea mimi labda nina jina baba wa pambe nini, sasa hivi jamii itanichukulia, nilishazoea labda maisha ya hivi ya hivi.
Mm.
Yani kunakuwa kuna mawazo mengi mpaka mtu unakuta yani kuna athari unaipata katika akili yako.
Eh.
Kwa hiyo sasa pale sasa mvurugano ndio kawa sasa umezidi, vurugu ndio ikawa vurugu.
Mhm.
Sasa yani baada ya kuona maisha haya maisha ya namna hii mpaka lini? Maana huyu simuelewi, yani kama mtu aliyechanganyikiwa, sio kuchanganya, yani inamwona kabisa huyu hayuko katika hali yake ya kawaida.
Mm. Eh.
Hapa tayari kuna shida imeshaingia. Hapa nifanyeje?
Mm.
Nikatoka nikama hapa niende kwanza nyumbani.
Mm.
Nikienda nyumbani kule, nikifika nyumbani sasa nikakae na shangazi, nijue nini cha kufanya kwa ajili ya kuweza kunusuru mabaya zaidi yasiendelee kutokea katika familia yangu.
Mm. Sawa.
Hicho ndio kilikuwa kikubwa kikanitoa, nikaondoka nikarudi nyumbani.
Mm.
Huku yeye akabaki.
Okay.
Nilipoondoka mimi, yani kama ndo akazidi sasa.
Mm.
Kwanza akawa hana sehemu maalum, hana sehemu maalum ya kukaa.
Mm. Okay.
Mara utasikia yuko huku, mara yuko kule, yani haeleweki eleweki.
Okay.
Baadaye afu yeye mara nyingi alikuwa amebezi sana kwa marafiki. Kwa hiyo wale marafiki zake baadaye nikaja tena nikasikia kwamba wamemchukua wamempeleka Tanga kwa ajili ya kwenda sijui kumhangaikia, labda kwenda kumsaidia ili arudi katika hali yake ile ya kawaida.
Mm. Mm. Kawaida. Mm.
Ehe. Mimi sasa kipindi hiko nikawa sasa ndio nimerudi nyumbani, nimerudi pale nyumbani kwa kuna shangazi yangu. Kipindi tena baada ya hayo anakuja kutokea kwa kuna mama yangu mkubwa na yeye tayari kwa kashaanza na yeye alikuwa na yeye alikuwa ni Mkristo, yule Mkristo ndiye anasema Wakristo jina.
Sawa.
Lakini naye ikafika mahala akaona maisha haya ya duniani hayana faida. Akaamua na yeye kufanyaje? Kuingia yani kuingia mwili mzima sasa kanisani kama jinsi alivyo yeye na kila kitu, wengine wanasema kuokoka.
Sawa. Mm.
Akaamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo na yeye sasa pamoja na shangazi na yeye wakawa wanaendelea kushirikishana kunipa mimi moyo.
Mm. Mm.
Nikiwa pale, mtoto wa shangazi yangu huyo binti ambaye nilimtaja mara ya kwanza alikuwa na rafiki yake, wote wameokoka.
Sawa.
Yeye mwenzetu ndio alianza kwenda lile kanisa la Magomeni, kulikuwa kuna semina, akavutiwa.
Mm.
Sisi kwa tunaenda kusali charismatic.
Sawa.
Alipovutiwa, wakati tuko pale nani ile usiku, kama nilivyokuwa nasema charismatic, kwa tunakutana saa nyingine majumbani usiku kwa ajili ya kufanya maombi.
Ah.
Tukiwa pale baada ya kumaliza ibada, ndio akawa anatupa ushuhuda, jamani, kanisa la Anglikana Magomeni kuna mtumishi wa Mungu anafundisha vizuri, yani anafundisha vizuri kwa kweli, nimebarikiwa naye, hebu twendeni tuanze kwa tunakwenda kule kwenye kipindi.
Mm. Mm.
Ndipo tukaanza kwenda wapi?
Ndio.
Magomeni.
Sawa.
Kwenda kule Magomeni kwa kukutana na huyu mzee Ramadhani, Henry Ramadhani.
Mm.
Kweli mafundisho yale yakawa yametuvutia, tukajikuta sasa tukawa tuna sasa sababu huko inakuwa mara mnabanwa mara nini, hebu sababu tumepata eneo zuri la kuabudia, hebu twendeni tukasikilize shida nini, tunamtafuta Mungu, neno la Mungu, mafundisho ndio haya tulikuwa tunayataka.
Mm. Yeah. Mm.
Kiukweli yale mafundisho yalizidi kunisaidia, yalizidi kunijenga kiroho na yalizidi kunipa nguvu ya kuweza kujisimamia mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Yaani napenda niwaambie mama wenzangu, ni kweli unaweza kaenda kwa mtumishi Mtumishi, mimi nimekuja baba, nina shida 1 2 3. Ninaomba unisaidie katika haya. Kweli atasema sawa, mtaingia katika maombi. Lakini pamoja na yale maombi, unatakiwa na wewe pia uanze kujizatiti kwa nafasi yako kama mama, kwa nafasi yako kama mwanamke ndani ya familia, kanisa na taifa. Uanze na wewe kuomba, uanze na wewe kujizoesha ili uweze kupata ile nguvu ya Mungu. Ifike mahala na wewe uwe unasimama mwenyewe. Yule mchungaji unayemwendea ni mwanadamu. Kuna siku kama ushazoea ndio anakupata shida unakimbilia kwake. Kuna siku utaenda utamkuta labda naye anaumwa hajisikii vizuri au ana dharura, utafanyaje kama huwezi kujisimamia? Tayari utakuwa umefanyaje? Umeharibikiwa. Lakini kama utakuwa umeweza kujisimamia wewe kama wewe, na ukija na ile nguvu nyingine ya mtumishi na wengine waliokuzunguka, yaani nguvu inakuwa imekamilika na inafanya kazi kama jinsi unatamani Mungu akutendee, kweli inakuja inatenda.
Amina.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea kwa staili hiyo, tukawa tunaendelea na yale maombi. Kwa kuna semina saa nyingine zinakuja za asubuhi, kwa kuna mafundisho hayo ya jioni, kwa kuna kikundi kabisa pale kilikuwa kinaongozwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mwaimu, jina la kwanza nimelisahau, pale Magomeni.
Yeah.
Walikuwa paka kuna kakibanda wamekajenga kabisa maalum kwa ajili ya wana maombi. Kuna huduma kubwa sana ya maombi pale Magomeni.